Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Unakuta watu wengi wanaumia kwa hii timu yetu.
Lakini uchaguzi ulifanyika na mlikwenda kumchagua Mangungu kwa akili zenu timamu. Hii leo mnamkataa.
Blaza, blaza, kama wewe ulifuatilia ule uchaguzi, kama kwa ulifuatilia uchaguzi kwa weledi kabisa na uchaguzi ulioangalia, Mangungu alikuwa toboi. Alibadilisha matokeo dakika za mwisho. Kuna ujanja ulifanyika, yeye ndo akafanya nini? Akapita. Lakini watu walikuwa kutoka mwanzo hawamtaki, sababu yule sio mtu wa mpira, sio mtu wa football, anaonekana yule ni mtu wa siasa, ushaelewa? Alafu yeye anachukulia poa, yeye anachukulia jambo la kawaida, yeye anaona kama masiala. Misimu miwili Simba haina ubingwa wa NBC. Ushaelewa? Na msimu huu kwa mwenendo huu kwa timu yetu hii, kama watu wasipobadilika, basi hata msimu huu unaweza kukosekana. Yaani Yanga akikuzidi pointi 3 au 4 au 5 kwenye ligi yetu kwa mwenendo wa Yanga na kasi ya Yanga, ina maana wana uwezo wa kuchukua ubingwa wa nyumbani.
Msimu uliopita mlimpiga Da Young African chuma mbili. Hamkumsifu kabisa Mangungu. Leo tena mmepigwa, mnasema atoki.
Blaza, sikiliza kueleze, vitu vinabadilika. Alafu mechi ya juzi kama wewe ulifuatilia kiundani, yani mechi ya Simba, acha leo ya Simba na Yanga, kuna baadhi ambao nini wanaolinda uwanja wa Simba makomando wenyewe wenyeji, ushaelewa? Sasa wale wakusimulia ambao waliopata kazi ya kulinda uwanja, wewe brother wewe unalia.
Zipo ambazo nimezipata ya kwamba dakika 45 za kwanza zile kabla hazijamalizika, wale makomando wa Simba waliruhusu baadhi ya watu kuingia na kumwaga vitu vyao.
Nisikilize brother, nisikilize kwa makini sana. Walikaa siku 5 uwanjani kabla ya game ya Simba na Yanga, siku 5 uwanjani. Kwenye game kama dabi kama ile kubwa, kama dabi kama ile kubwa unavyojua wewe, unaweka watu 43. Watu 40 ngapi? 3. Ndio wa nini uwanja ndani na nje. Yanga walikuwa na watu sio chini almost wa 100 kama 120 au 200 kwenda mbele. Yanga na ile mvua kubwa inayopiga siku ile kubwa, ile mvua, wenzetu walipewa majaketi, walipewa pikipiki, walipewa costa, walitoa vyakula kwa wakati, walipewa vitu vyote unavyojua wewe. Watu wamekaa siku 5 kulinda uwanja, chakula waletewi kwa wakati, hakuna jaketi za kuzuia mvua, hata kukinga mvua. Mimi nakwambia nimekaa nao, nimeangalia na washikaji zangu ambao wapo, yaani wanaongea kwa uchungu. Sasa imagine wewe huyo mtu anaweza akakaa kabisa alinde uwanja, afu hakuna mantiki yote. Mpaka dakika hii hata ile posho yao ambao walioahidiwa, ile posho yao waliopewa baada ya kulinda uwanja hawajapewa. Wanalalamika. Ushaelewa? Imefika stage watu wamechoka. Imefika stage watu wanaona huduma hakuna. Kwa hiyo lazima wapinzani waingie wafanye vitu vyao kwa kutaka wao, dabi kama ile. Alafu kiongozi wanampigia simu mwenyekiti, bwana kuna hiki na hiki, simu apokee. Muda mwingine simu anazima. Wanaongea. Sisi tuko nao.
Kwa hiyo hapo ndio tunapoanzia sasa kwa mzee.
Ndio shida iko hapo, imeanzia hapo. Ushaelewa? Ndio shida, ndio shida, ndio
Kwa hiyo kama mzee angefanya mambo yamenyoka, basi huenda mngepata matokeo mazuri.
dabi ile mechi ya na Al Hilal tumeona hapa watu walivyolinda uwanja vizuri kwa makini. Mechi hii, kwa nini mechi hii kazembea? Chumba cha wachezaji kime wanaomba wahamie huko. Wahamie wapi? Ina maana kuna hujuma ambayo ilipangwa Simba hii mechi ipotee kwa maslahi yao. Tunafahamu nchi yetu inajulikana maslahi yao binafsi kwa ajili ya matumbo yao. Lakini mimi nataka kukuambia tu viongozi, wewe mwana football huwezi kuongoza, yani huwezi kuongoza mpira, basi kaa pembeni. Mambo yako mengi, kuna udiwani, kuna mwenyekiti, kuna ujumbe, kuna nini, kuna nini, vitu vingi kufanya, kuna biashara kufanya. Acha mpira una hisia, watu wanakuwa wanaumia. Angalia kama leo Gor Mahia leo, bila polisi bila nini, ingekuwaje?
Unafikiri kwa kelele hizi ambazo mashabiki wa Simba mnazipiga zinaweza zikawa dawa ya kumuondoa Mangungu?
Kiongozi mwenye busara na kiongozi ambaye anajielewa, hata wewe hata mimi, kama ukiona unaongoza basi nini mtaa, serikali mtaa, afu inafika stage wananchi wakutaki au watu wakutaki kutokana na tabia yako, tayari washaigundua wewe ni shida. Acha kiongozi kwa wema, ibaki heshima yako, ibaki pale pale. Lakini ukisema ung'ang'anie mpaka watu watumie nguvu, hiyo vurumai kubwa, ina maana hata heshima yako inapotea. Nyerere aliacha nchi kwa amani baada ya kuona kuna watu wanataka kumgeuka, aligundua, ushaelewa, aligundua marehemu.
Akaona huko mbeleni kubaya. Acha mimi nitoke nimwachie watu wengine, hii gurudumu liende. Ukiona watu kama hivi wanakupiga kelele hawakutaki, mawewe imekuwa mengi. Kibusara tu, wewe atoka pembeni, acha bwana mimi basi, timu endeleeni, aje mtumia kaimu pale, maisha mengine yaendelee. Huu mpira unahisia. Kwanza watu wakaenda kwako kufanya vurumai au wewe mwenyewe. Sababu tumeona leo, tumeona. Kwa hiyo mimi na imani kama yeye ana busara na kama yeye muelewa na kama kweli anataka heshima fulani anayo, kama yeye ana uchungu na timu na kama anajua yeye amekosea wapi, alafu inafika stage watu wanakuima na kutaki, acha pumzika, toka waje wengine. Isifike mpaka hatua mbaya watu waje vitu mbaya, na tuwe ni mtu mzima. Kaongea waziri mwenye zamana yake bungeni Simbachawene, kasema kama zile goli tano za rushwa alivyoongea Chaweni, TAKUKURU watemeke fanyeni kazi yao. Mimi nakakwambia tu kiongozi wetu Chaweni, yani haina haja ya TAKUKURU, haina haja sio ya kitu gani, tunapoteza muda. Ina maana yule kama watu mshamwona yule ana kasoro na watu wanajua kanini ambacho tukifanya kwenye dabi na mpaka leo, kama ana heshima aache tu atoke, watu wengine waende.
Mpaka sasa hivi ukitazama mashabiki wa Simba Sports Club mmegawanyika katika makundi mawili. Wapo wanaokubali kwamba Mangungu aondoke na wapo ambao wanasema tuachane naye tuangalie mambo mengine. Unawashauri nini hao ambao wanasema kwamba mzee aendelee na mambo mengine na mpira uendelee mbele?
Unajua kwenye maisha siku zote kuna pande hizi mbili, wanaweza wakakutaka wewe au wasimtake mtu fulani, na mtu ambaye wanaona yule mtu ana makosa wanamshabikia au wanamhitaji, ina maana wao wanakuwa na maslahi naye. Huwezi ukaona huyu mtu anakosea alafu wewe ukabaki kumkumbatia ukasema huyu abaki tuendelee naye, wakati unajua sasa huyu mtu anafanya anakosea. Ina maana wewe huyu una maslahi naye, labda kwenye mipango yenu yenyewe wote mpo. Kwa mimi ninavyoona kwa haraka haraka tayari kashafeli, kasha lose watu, ina maana watu wamkubali, wamuelewe, akae pembeni, waje watu wengine.
Kwa kumalizia, ushauri wako kwa mashabiki wote wa Simba Sports Club, nini kifanyike mpaka muda huu?
Kwanza mimi nataka tu, sababu kuna slogan moja ya Simba, Simba ni nguvu moja. Simba taisha lose mechi ya Yanga na leo. Simba inakwenda kujaa kwenye klabu bingwa. Tumeona utulivu mkubwa, na utulivu huu mimi nakwambia kama bado ataendelea kuwepo mwenyekiti wetu, basi utulivu hakuna. Mimi naelewa matawi yalivyo, najua paniki zao tumeziona, mashabiki tumeona walivyo. Ina maana ni mtu mmoja akikaa pembeni, utulivu unaweza ukapatikana. Kama atabaki kuwa pale, utulivu hakuna.
Kwa hiyo kwa kumaliza sasa, wewe kama shabiki wa Simba Sports Club mnaelekea game za kimataifa, mko na Matola. Matola mara ya kwanza mashabiki wa Simba Sports Club mlimkataa, leo Matola mnaye tena.
Sasa hivi nieleze, kaondoka Robertinho, watampa nani? Mgunda au nani?
Ndio Mgunda.
Watampa Mgunda Matola. Katoka Robertinho umempa Matola. Kwa nini? Kwanza mimi mantiki yangu sijaona haja kubwa sana kuniambia Robertinho kwa nini kaondoka. Yaani sijaona kosa lake. Unaelewa? Sijaona kosa lake mpaka dakika hii, sijajua kafanya nini. Kafungwa na Yanga. Yes, hujuma ya viongozi. Hii ni hujuma ya viongozi wenyewe. Mchezo unafanya wao wenyewe viongozi. Leo unamtoa Robertinho, sababu ndio mnampa jumba bovu, sababu yeye ndio amekosea aondoke. Haya, kaja Matola na mwenzake. Sare hii hapa tumepata.
Kwa mwenendo huu mnaona kabisa kombe vipi?
Shida iko wapi? Tatizo, yani tatizo wasipoitibia huku chini likienda mpaka huku juu, kwanza waanzie chini wao wenyewe viongozi wajitathmini huko chini. Kama huko chini hakuna dawa, basi Simba hata NBC achukue.
Bwana, asante sana. Haya ni maoni ya baadhi ya mashabiki ambao wamehudhuria leo game dhidi ya Namungo FC wamesale. Bwana, asante sana mpaka wakati mwingine.